Alhamdulillah, alhamdulillah alhakim alkhabir والملك العلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شرع الشرائع وأحكم الأحكام. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله خير الأنام، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الكرام. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumerudi tena baada ya mapumziko ya majuma mawili, tukiendelea na maudhui tuliyokuwa tukiendelea nayo ama tuliyokuwa tumeanzisha kuhusu alfarqu baina shababi al-ams wa shababi al-yawm, tofauti iliyoko baina ya vijana wa zamani na vijana wa sasa. Tuliendelea mpaka tukafikia kueleza sababu gani zinazosababisha vijana kupotoka ama vijana kukosa maadili. Mwisho tulikomea kuzungumza sababu ya saba, na leo hii insha Allah tutazungumzia sababu ya nane, nayo ni hifdhuhum min rufaqai su, wahifadhi vijana ama watoto kutokamana na marafiki wabaya. Wewe kama mzazi unafaa kutambua rafiki ya mtoto wako anafuatana na nani, ili ikiwa utamjua kwamba rafiki yake anayefuatana naye si mzuri, uweze kumkanya mapema. Ikibidi wewe ndio umtafutie rafiki wa kuandamana naye, kwa sababu mtu licha ya mtoto, hata wewe mtu mzima, ikiwa rafiki yako si mzuri, si mtu mwenye maadili mazuri, bila shaka na wewe pia utayafuata yale anayoyafanya bila shaka. Sasa kwa mtoto ni rahisi sana, mzazi anafaa aangalie rafiki ya mtoto wake ni mtu wa aina gani, ama ni mtoto mwenye tabia za aina gani. Akijua kwamba anayeandamana naye ambaye ni rafiki yake ni mtu mwenye tabia nzuri ama ni kijana mzuri, basi amruhusu na amsisitize aweze kushikamana na mtoto kama huyo. Na akifahamu kwamba si mtoto mzuri, ni mtoto mwenye tabia mbaya, basi hapo anafaa aanze kumkanya mapema kabla urafiki ule haujashika kasi, kwa sababu urafiki utakapoanza wa aina hii wa mtoto na mtoto, ikawa tabia zinazofanyika si tabia nzuri, mwenendo ama mienendo walionayo sio mienendo mizuri, basi urafiki huu utaendelea na mpaka wakati wao wa ukubwa, urafiki huu utakuwa bado upo. Na rafiki kwa rafiki, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia, al-akhillau ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin, wanaopendana marafiki, baadhi yao, si wote, baadhi yao watakuwa ni maadui. Huyu atamchukia huyu, huyu atamchukia huyu, isipokuwa wale waliopendana kwa ajili ya uchamungu. Wale wachamungu waliopendana wakafanya urafiki, basi urafiki wao utaendelea mpaka kesho yaumul qiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa sababu ni urafiki ambao ulikuwa ni urafiki uliojaa uchamungu, walipendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wale ambao watakuwa walipendana kwa ajili ya vitu vingine, kwa ajili ya mambo mengine, hao watakuwa ni maadui na watakuwa ni wenye kulaumiana wao kwa wao kesho akhera. Kila mmoja anamwambia lau si wewe, mmoja lau si wewe, kila mmoja itakuwa hali ni hiyo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam Tabarani iliyoko katika Mujamul Awsat, hadithi aliyosimulia Sayyidina Ali karramallahu wajha, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la, hadithi ambayo ilikuwa ni ndefu, lakini nimechukua tu kipande cha mwisho ambacho ndicho tunachokitaka katika maudhui yetu. Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yuhibbu rajulun qauman illa hushira ma'ahum, mtu hapendi watu, mtu hampendi mtu isipokuwa atakwenda kufufuliwa pamoja naye. Almaru ma'a man ahabba, hadithi nyingine, mtu yuko pamoja na yule ampendaye. Kwa hivyo wewe unapompenda mtu, ikiwa si mcha Mungu, ni mtu muovu, basi bila shaka kwanza atakuathiri, ama wewe utaathirika na ule uovu wake na ubaya wake, utamfuata. Si aghalabu yeye kuathirika kwa uzuri wako, yawezekana, lakini aghalabu ni wewe utaathirika kwa yale mabaya anayoyafanya na utamfuata. Alimamu al-Bukhari na Alimamu Muslim nao wakapokea hadithi iliyosimuliwa na Anas bin Malik radhiallahu anhu. Anas bin Malik asema kwamba bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, mata saatu ya Rasulullah, ni lini kiyama ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuuliza yule bwana, madha a'adatta la, umejiandaa na nini? Wauliza kiyama ni lini, umejiandaa vipi? Ama umejiandaa na kitu gani mpaka wauliza kiyama? Mtume yule bwana akamjibu Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia, la shay, sikujiandaa na chochote, illa anni uhibbu Allaha wa rasula, isipokuwa mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, hilo tu. Lakini kama ni maandalizi, sina maandalizi yoyote ambayo nimejiandaa nayo, ila nampenda Mwenyezi Mungu na nampenda mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamjibu huyu bwana akamwambia, anta ma'a man ahabba, wewe utakuwa pamoja na wale ama na yule unayempenda. Anas akasema baada ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam kumjibu bwana huyo kwamba wewe utakuwa pamoja na yule unayempenda, Anas bin Malik akasema, fa ana uhibbu an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa Abu Bakar wa Umar, bas mimi nampenda Mtume, nampenda Abu Bakar, nampenda na Umar. Wa arju an akuna ma'ahum bihubbi iyahum, na nataraji nitakuwa pamoja nao kwa yale mapenzi yangu nilionayo kwa wao. Wa illam a'mal bi shay'in bimithlin min a'mali, hata kama sikufanya matendo walioyafanya, lakini kwa sababu mnawapenda na mimi nataraji nitakuwa pamoja nao. Kwa sababu gani? Alisikia Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia bwana yule, anta ma'a man ahabba, wewe uko pamoja na yule unayempenda. Na yeye akasema, basi na mimi nampenda Mtume, nampenda Abu Bakar, nampenda Umar, nataraji nitakuwa pamoja nao. Kwa hivyo mapenzi yoyote utakayokuwa nayo wewe kwa mtu fulani, basi utakwenda kufufuliwa naye. Ndio ikatakikana mapenzi kama haya, utafute mtu ambaye ni mzuri, mtu ambaye ataweza kukuelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kupenda ni amali ama ni tendo la moyoni lililoko ndani ya moyo. Sasa utampenda mtu kwa sababu ya matendo yake, Huwezi kumpenda mtu bila sababu, lazima kutakuwa kuna sababu. Sasa akiwa ni mwema utampenda kwa sababu ya ule wema wake anaofanya, ukakupendezea ukaona umpende. Na akiwa ni muovu vile vile utakuwa umempenda kwa sababu ya yale maovu anayoyafanya yamekupendeza, ndio maana na yeye mwenyewe ukampenda. Sasa angalia yule wa kumpenda, na ndipo sasa tukatakikana watoto wetu tuwaangalilie watoto wa marafiki wa kuwapenda, marafiki wa kutembea nao, marafiki wa kucheza nao. Ukimuona mtoto wa rafiki yako si mzuri, basi mkanye mtoto wako na mtoto kama yule. Ama kama waweza kumbadilisha yule rafiki wa mtoto wako akabadilika, jaribu. Ukifaulu fa ahlan wa sahlan. Lakini ikiwa kwamba haitowezekana, basi jaribu kumkanya mtoto wako asifuatane na mtoto wa aina hii, kwa sababu rafiki kwa rafiki lazima tu watafuatana, kila mmoja atamfuata mwenzake kwa matendo anayoyafanya. Al-Imam Al-Bukhari na Al-Imam Muslim wamepokea hadithi aliyosimulia Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, asema Abu Musa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, innama mathalul jalisi su, innama mathalul jalisi salih wa jalisi su, hakika mfano wa rafiki mwema na mfano wa rafiki mwovu. Kahamilil miski, rafiki mwema ni kama yule mwenye kutembea ama mwenye kubeba miski, mafuta mazuri yani. Wanafikhil kir, na rafiki mwovu ni kama yule mwenye kuvivia kiriba yule. Si kama nafahamu kiriba. Zamani kulikuwa na chombo cha ngozi ambacho kinatengenezwa, kazi yake ni kupuliza upepo, kuwasha moto kwa yule mwenye kufua vyuma, yule mwenye kusafisha vyuma. Hakuwa wakitumia kitu kingine, kipepeo wala mdomo kupuliza moto, bali kulikuwa na hicho chombo kimetengenezwa cha ngozi. Akikuvuta hivi chaingia upepo, akikipeleka mbele chatoa upepo, chavivia ule moto, moto unawaka vizuri na chuma kile chapata kupata moto vizuri. Sasa huu ndio mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutoa kwa rafiki ambaye ni muovu. Rafiki mwema akasema ni kama mfano wa muuza miski. Asema fahamilul miski, yule mwenye kubeba miski, imma an yuqdiyaka, anaweza akakupaka yale mafuta mazuri ukanukia vizuri. Wa imma an tabtaa minhu, ama akuuzie yale mafuta mazuri, upate yale mafuta mazuri. Kuna kukupaka, kuna kukuuzia. Kisha Mtume akasema wa imma an yuqdiyaka minhu rihan tayyiba, ama huenda usinunue wala asikupake, lakini ukapata ile harufu nzuri kwake. Usinunue wala asikupake, lakini upate ile harufu nzuri kwake. Kwa hivyo ni moja katika hayo mambo matatu kwa mtu ambaye ni muuzaji miski. Wanafiqul qir, ama huyu mwenye kuvivia hili kiriba, imma an yahrika thiyaba, moja katika mambo mawili, anaweza kukuchomea nguo zako kwa sababu uko karibu naye, wakati akivivia ule moto kunaweza kutoka cheche ikaanguka kwenye nguo yako ikakuchomea, ukatoka pale nguo yako ikiwa imechomeka. Wa imma an tajida minhu rihan muntina, ama unaweza ukapata harufu mbaya kutoka kwake, ule moshi na kile chuma, ile harufu inayotoka pale, ukapata harufu ambayo si nzuri. Sasa huo hii ndio mifano miwili. Mmoja wa muuzaji miski ni mfano wa mtu mzuri, Atakupaka mafuta, ima akuuzie, ima upate tu ile harufu nzuri kutoka kwake. Na mfano wa rafiki mbaya ni mfano wa rafiki ama wa mtu mwenye kuvivia hiki kiriba. Anaweza kukuchomea nguo zako, ama usitoke pia na harufu nzuri, utoke na harufu mbaya. Kwa hivyo rafiki ni muhimu sana na anachangia katika kuharibika kwa mtoto. Ikiwa mtoto atakuwa na rafiki ambaye si mwema ama si mzuri, na hii si kwa mtoto tu, hata kwa wewe mtu mzima, angalia rafiki yako uliye naye ni rafiki ama ni mtu wa aina gani. Kama ni mwema, basi bila shaka na wewe utaongoka, lakini akiwa ni muovu, bila shaka na wewe utapotoka. Ndiyo Alimamu Shafi akasema, ta'si ilaha wa anta tadhharu hubba, wa maasi Mwenyezi Mungu, kisha wewe huku unadhihirisha mapenzi yake kwamba wewe unampenda Mwenyezi Mungu. Hadha muhalun fil qiyasi badi', hili ni jambo ambalo ni muhali sana, haliwezekani katika vipimo, halipatikani. Mtu unampenda alafu na maasi, haiwezekani. Akasema, lau kana hubbuka sadiqan la ata'ta, lau ingelikuwa mapenzi yako ni ya kweli kwa yule unayempenda, awe ni Mwenyezi Mungu awe ni mtu mwingine, la ata'ta, ungelimtii. Innal muhibba liman yuhibbu muti', kwa sababu mpenzi kwa yule anayempenda huwa anamtii, anamsikiliza. Yeyote unayempenda akikwambia neno huwezi kumpinga, utamkubalia kwa sababu unampenda, huwezi kumaasi. Sasa wewe leo huwezi kusema kwamba unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, filhali una maasi kwa upande mwingine. Hilo ni jambo haliwezekani. Kwa hivyo kama unampenda Mwenyezi Mungu, basi mpende kwa dhati na upende yale aliyoamrisha uweze kuyatekeleza, na kila alilolikataza uweze kuliepuka. Kwa hivyo jambo la nane katika mambo ambayo yanasababisha watoto kupotoka ni watoto kupata marafiki wabaya. Watoto wanapopata marafiki wabaya ndiyo chanzo cha kuharibika. Leo hii sisi tuko hapa, lakini kila mmoja hajui mtoto wake yuko wapi, na kama atakuwa anajua mahala alipo, lakini hajui yuko na nani, anafuatana na nani, na ni kitendo gani wanachofanya. Wengi hatujui, na ni lazima ujue kwa maslahi ya mtoto wako. Kama kweli unamjali mtoto wako, wataka mtoto wako aje awe na mustakbali ambao ni mzuri, basi lazima uangalie rafiki ya mtoto wako ni nani. Jambo la tisa ni ishghaluhum bima yanfa'uhum min alfaragh, ni kuwashughulisha watoto wetu katika mambo yenye manufaa wakati wa faragha, wakati wakiwa free, wakati watoto wetu hawana jambo la kufanya, basi wakati huu tuutumie kuwashughulisha katika mambo ambayo yana faida kwao, kwa sababu mara nyingi sisi husema kwamba wacha watoto wapumzike, mwache pumzika, amechoka. Sasa katika kule kupumzika kwake, akili yake itamtuma kufanya jambo. Sio kwamba kwa sababu anapumzika basi na akili yake itakuwa imepumzika. Hakuna hivyo. Hata wewe mtu mzima ukisema unapumzika, akili inawaza na inafikiria nini cha kufanya. Sasa ima kile utakachokifikiria kiwe ni kitu kizuri, ama kile unachokifikiria kiwe ni kitu kibaya. Sasa kile atakachokifikiria wakati akiwa free, bila shaka lazima atakifanya. Sasa ili asifikirie kitendo kibaya ama jambo ovu, ni wewe sasa umshughulishe awe atafanya jambo ambalo lina manufaa kwake. Usimwache akawa free kama vile tunavyosema, umshughulishe. Na tunapoacha muda huu Tunapoacha kuwashughulisha watoto wakati kama huu, basi watoto huwa wanashughulika na kufikiria mambo mengine ambayo mara nyingi huwa ni maovu. Atafikiria, mwisho atafanya lile alilofikiria, na lilikuwa si jambo zuri, ni jambo baya. Sasa ikiwa wakati huu tutaupata, tuutumie kuwafanyisha mambo ambayo yenye manufaa kwao, basi tutakuwa tumewapatiliza, ama huu wakati tutakuwa tumeupatiliza. Na dini yetu ama Mtume sallallahu alayhi wa sallam ametuhimiza kupatiliza wakati. Wakati tunapokuwa free, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametusisitiza tupatilize wakati huu aliposema katika hadithi aliyosimulia Ibn Abbas radhiallahu anhuma, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia bwana mmoja, irtanim khamsan qabla khamsin, patiliza mambo matano kabla ya mambo matano. Katika mambo matano hayo, moja ndilo hili ambalo liko katika maudhui yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia bwana huyu, wa faraghaka qabla shughuli, patiliza wakati wako ukiwa free, upatilize vyema wakati huu kwa kufanya mazuri, kwa kufanya mambo ambayo ni yenye manufaa kwako, kabla wakati ambao utakufika wewe utakuwa umeshughulika, huwezi kufanya jambo jingine, itabidi ufanye lile ambalo limekushughulika. Sasa wakati huu uupatilize ukiwa free. Sasa tunapopatiliza wakati huu kwa watoto wetu, basi tunawajenga, na katika mustakbali wao watakuwa ni watoto ambao wanafahamu umuhimu wa wakati. Lakini masikitiko makubwa ni kwamba huu wakati wengi hatuoni kwamba una thamani, hatuoni kwamba una faida, lakini ni neema wakati kama huu, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ni'matani maghbunun fiha kathirun minan nas, neema mbili zimesahaulika, hazitambulikani na watu wengi sana. Watu wanafikiria neema labda ni kupata senti. Akipata senti basi atakwambia leo nimepata neema, lakini asipopata senti kwa siku nzima aona amekosekewa sana, haisabu kwamba amepata kitu. Lakini Mtume anatuambia kwamba neema mbili zimefichika sana, hazitambulikani na watu wengi sana. Akasema Mtume, neema moja asiha, neema ya siha, uzima. Uzima ni kitu muhimu sana, ni neema. Leo hii wewe ni mzima, lakini unaona kwamba uko katika neema. Kwa sababu gani? Tangu asubuhi mpaka sasa hujatia hata shilingi moja mfukoni, uona umekosekewa sana. Ushukuru kwa ule uzima ama ile afya ulionayo. Asiha, kitu cha mwanzo Mtume asema neema alionayo mwanadamu ambayo haitambui ni siha, afya, wal faragh, na wakati wake wa free, akiwa free. Huu ni wakati pia yeye hatambui kwamba yuko katika neema, lakini ni wakati ambao ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo amemneemesha mwanadamu. Ndio yule bwana mmoja alimwambia rafiki yake wakiwa wanatembea, baada ya kuona majumba ya fahari mengi, akamwambia mwenzake, tulikuwa wapi sisi Mwenyezi Mungu alipogawanya gawanya tukakosa sisi, angalia wenzetu walivyopata neema kama hii, majumba kama haya sisi hatuna hata kibanda, tulikuwa wapi sisi Mwenyezi Mungu alipogawanya? Akamwangalia, hakumjibu kitu. Wakatembea wakatembea wakatembea, akamdirect na kumpeleka mpaka kwenye hospitali. Akamwambia tuingie hapa ndani. Wakaingia, wakazunguka kuangalia wagonjwa, hali mahututi, yule taabani, yule hivi, yule hivi. Walipotoka kumwambia, tulikuwa wapi sisi Mwenyezi Mungu alipowapatia hawa maradhi kama haya, sisi akatupa uzima. Yaani wewe wataka ugonjwa tena?
Ugonjwa tunakwambia sisi tuko katika neema, wenzetu wale wagonjwa, sisi tuna afya nzuri. Hii ni neema pia. Hii neema si neema, si ya kupata majumba tu. Kwa hivyo uzima ama afya ni moja katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akikupa basi mshukuru. Na faragha, wakati pia ni miongoni mwa neema. Mwenyezi Mungu akikupa nafasi kama hii usiipoteze. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam daima yeye alikuwa hapotezi wakati. Kana yadhkurullaha fi kulli ahyani, alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu kila wakati. Yeye akipata, akijikuta yuko free, yeye yuko katika adhkara, anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, mimi na wewe wakati wetu wa free tunafanya nini? Na hasa sasa tunakokwenda, tunaenda msimu wa World Cup. Hapo sasa ndio kuna kizungumkuti. Ule wakati ambao tulikuwa tukiutumia pia kuja msikitini ama kuleta adhkar, huu wakati pia utapotea sasa. Huu wakati utapotea. Tutaingilia msimu huu, itakuwa msikitini mtu hapatikani. Kisa na maana, anakuambia nataka kumuona Messi anavyofunga. Nataka kumuona sijui nani atakavyomchenga mtu fulani. Sasa wewe ukimwona Messi amefunga utapata faida gani? Ile faida moja tu ambayo utaipata wewe kwa kumuona Messi amefunga goli, utapata faida gani? Na utamdharau yule ambaye pengine ameondoka wakati wa mpira kama ule akaenda msikitini kuswali, utamdharau, utamwona hana akili kabisa. Wewe ndio mwenye akili kwa sababu umekaa ukamwona Messi anafunga. Tumieni wakati wetu vizuri, na hiyo ni neema. Leo wewe una nafasi, una afya, itafika wakati nafasi huna, itafika wakati huna afya, itabakia ni kujuta tu. Afadhali ningelikuwa nikifanya hivi, afadhali ningelikuwa nikifanya hivi. Itakuwa ni majuto, majuto ambayo hayatokusaidia kitu wakati ulikuwa nao na wewe mwenyewe ukaupuuza na ukauchezea. Na leo hii watoto wetu tumewaacha free wakiwa wako ndani ya majumba ama wako mahala popote atakapokuwa wakiwa na masimu. Kwa hivyo wakati wao wa free watoto wetu wanachezea masimu. Na sio kwamba katika simu ile anaangalia vitu vya manufaa, hapana. Ana chat na mara nyingine pengine anaangalia picha chafu kabisa, ndizo anaangalia. Leo mtoto wako ana simu ambayo wewe hukumnunulia. Wewe una kabambe, yeye ana simu iPhone ya maana, hukumnunulia wala hujamuuliza hii simu yako umeitoa wapi, nani aliyokupatia hii simu, wala hujamuuliza. Wamwacha akifanya machafu, akichati, mara nyingine watoto wa kike, mabinti wa kike wakijitoa kwenye nini ile TikTok, wakijirusha, na ni mtoto wako wewe na simu, ima umemnunulia ima hukumnunulia, kwa nini usimuulize? Sasa pengine mtoto utasema yuko nyumbani, lakini pale nyumbani anafanya nini? Yuko na simu. Haya, katika simu anafanya nini? Sio kwamba anasoma kupitia simu, bali anachat kupitia ile simu. Chanzo ambacho kinampelekea mtoto wako kuweza kuharibika na baadaye akawa si mtoto mwema, si mtoto mwenye maadili ya Kiislamu. Kwa hivyo hili nalo la kumwacha free mtoto bila kumshughulisha na jambo ambalo ni la manufaa huchangia ama husababisha mtoto kama huyu kuweza kuharibika. Jambo la 10 ni musahabatuhum wa gharsu alfadilati fi nufusihim, ni kufanya urafiki na wao na kuwaonyesha umuhimu wao, wajione kwamba wao pia wanatambulika katika ile famili, wao wana nafasi katika ile famili. Sasa saa zote wewe uko naye, mambo mengine unamshauri, akifanya zuri unampongeza na zawadi unampa, akifanya baya unamwadhibu, ajue kwamba kumbe nikifanya hili ni zuri ninazawadiwa, na nikifanya jambo ambalo ni baya ninaadhibiwa kwa sababu nimefanya kosa. Sasa atakulia yule mtoto akifahamu kwamba hili ni sawa, hili si sawa, na kwa sababu umemweka karibu, basi atajikuta yeye kwamba na yeye anatambulika katika ile famili, ni muhimu na yeye katika ile famili. Sio kumlea mtoto na viboko kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hiyo haisaidii. Hii inaweza ikamsababisha mtoto kuwa mjeuri zaidi na kuwa mbaya zaidi, kwa sababu anaona mimi sitambuliki, siheshimiwi, sioni, sina thamani katika hii familia. Sasa wakati mtoto umemweka karibu na kumuonyesha ubora wake kwako na umuhimu wake, basi hili pia linasababisha mtoto kujikuta kwamba kumbe na mimi natambulika, baba ananitambua. Atakuwa katika hali ya kukuheshimu na kuweza kuona umuhimu wa maisha kwake yeye. Atajua la sawa ni lipi, atajua la makosa ni lipi. Na hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwa masahaba. Wanapofanya mazuri, Mtume sallallahu alaihi wa sallam anawapongeza, na wanapofanya mabaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawakemea. Akamsifu Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rehma ya Mwenyezi Mungu aliyokujalia umekuwa mpole, umekuwa laini kwa wao. Walau kunta fadhan, lau ungelikuwa ni mtu wa chuki, wa hasira, ghalidha alqalbi, mwenye moyo mgumu, lanfadhu min hawli, hawa wote wangekutoroka, ungebakia peke yako. Wangekutoroka wote hawa, ungebakia peke yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, fa'fu anhum, wasamehe, wastaghfir lahum, na uwatakie msamaha. Maneno mawili haya yana maana moja, lakini yana malengo tofauti. Maghfira ni kusamehewa na Mwenyezi Mungu, lakini lile kosa likabakia kwenye kitabu chako. Lile kosa likabakia kwenye kitabu chako, lakini Mungu amekusamehe. Ama alafu ni kusamehewa na lile kosa likafutwa kabisa kwenye kile kitabu, ikawa kama ambaye hukufanya kitu wewe, umesamehewa na lile kosa limefutwa. Lakini maghfira ni kusamehewa, lakini lile kosa likabakia katika kitabu. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, wasamehe kabisa kabisa na uwatakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na wewe mtoto wako wakati amekukosea, sio ujenge chuki kwake yeye kwa sababu amekufanyia kosa, msamehe na ulifute kabisa lile kosa, umchukulie kama ambaye hakufanya jambo lolote. Lakini ikiwa utamlea mtoto wako na viboko saa zote, kila wakati fimbo, kila wakati fimbo, amefanya zuri, hajitambui kwamba mimi nimefanya zuri, kila analolifanya yeye ni baya tu, basi mtoto wa namna hii unapomlea namna hii, anakuwa na moja katika mambo mawili: ima anakuwa aqu, mjeuri, asiyekuheshimu, mwenye kiburi, na mafungamano yako na yeye yatakatika. Yeye mwisho atakutambua kwamba hata huyu sidhani kama ni babangu, angekuwa babangu asingenifanya hivi.
Mbona kila nalolifanya ni baya, kila nalolifanya ni baya. Huyu nadhani si babangu. Itafikia wakati ile mafungamano, alaka baina yako na yeye inakatika kwa sababu ya vile unavyomtreat saa zote, yeye ni mbaya, saa zote yeye ni mbaya. Ima awe namna hiyo, ima aishi asikate yale mafungamano baina yako na yeye, asiyakate, ya abakie, lakini akiwa mnyonge, mdhalilifu, kwa sababu anajua mimi hapa sina haki kabisa hapa. Sasa ataishi katika akiwa na moja katika hayo mawili, ima akate mafungamano yaliyoko baina yako na yeye, ima akubali kubakia lakini akiwa mdhalilifu, akiwa mnyonge, akitambua kwamba mimi hapa sina thamani. Pengine pia awaze wafalini wewe, maanake aona wewe ndio msumbufu kwake. Kwa hivyo lazima watoto wetu tuweze kusuhubiana nao, kufanya urafiki na wao na kuwapenda, ili wajihisi na wao kwa kuwa wana nafasi katika ile jamii ama katika ile familia, wasione kwamba wametupwa, yani hawashughulikiwi, hawana haki. Ikiwa wataishi namna hiyo, basi hiyo pia ni sababu mojawapo ambayo inasababisha watoto kutokuwa na maadili mazuri wakati wa ukubwa wao. Tutakomea hapa kwa sababu ya wakati. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpaka juma linalokuja insha Allah.